Na mtazamaji, habari za hivi punde zinazotufikia katika dawati letu la habari kuhusiana na kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameweza kuzungumzia kuhusiana na uamuzi wake endapo kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kutangaza uamuzi wa kurejesha maandamano kote nchini kumpinga Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameweza kutoa hatua yake huku akieleza kwa nini ambapo ataweza kumpinga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa mara nyingine endapo ataweza kuanzisha maandamano kote nchini. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aliweza kutamka huku akieleza kwamba ataweza kumzuia kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja kuongoza mrengo wa Azimio la Umoja katika maandamano ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka siku ya Jumapili aliweza kueleza na kuzungumza pia akiweka wazi kwamba sio mrengo wa Azimio la Umoja pekee ambao una haki ya kupinga serikali Kenya Kwanza, bali pia mwananchi wa Kenya yuko sahihi endapo ataweza kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza endapo haujaweza kufanya kile kinachostahili. Na mtazamaji, baada ya ujumbe huo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka siku ya leo, idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kutokea kumuunga mkono, wengine wakimpinga kwa kauli yake kupinga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuongoza maandamano kwa mara nyingine nchini Kenya. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na kile ambacho ameweza kuizungumza Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa kumzuia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuongoza maandamano kote nchini?